When I talk of stew, you're quick to think of nyama. I don't know why. Lakini today I'm taking you through a meal called shitiani. Now, shitiani was used to being prepared kitambo. Of course, we are now preparing it the traditional way. Hii ni maragwe yenye imekuwa soaked, imekuwa boiled, inakaushwa, inakarangwa the njugu way, and of course inatwangwa twanga, and finally we get our stew. And this shitiani inaweza kuliwa priority number one. Of course, we are in Western Kenya na ugali, and alternatively it can even be eaten with rice. Welcome to Amaica ya Magharibi. I'm your host Faith Shikanga, and today tunafanya my favorite edition, which is the traditional food edition. Come with me as I take you through how a shitiani is properly being prepared in the traditional way. Now, of course, ugali. Kuja nami.
Welcome my visitors.
Hey, mambo mama.
Hey, poa poa.
Kwa salama?
Kabisa.
Yeah, sasa mimi hapa naona hey, nakwambia sasa hii ni maragwe yetu imekuwa sasa bonini Tumeisoak sasa, tumesoak maragwe.
Soaked.
As you can see, I don't know if my cameraman can zoom it. Hii ni maragwe yenye imekuwa soaked. Alafu sasa hii ni sufuria. Sasa nataka kuiosha, just wash it. Alafu tunaweka sasa kwa sufuria. Yaani hii ni ile stew ya kitambo kabisa. Oh, mseme hapa hivi stew mnafikiria tu nyama. And it's normally a special type of maragwe. It's a special type of maragwe yenye inaoshwa. You do realize already kuna venye hii maragwe it's already softened up. Yeah, it's already softened up. So tunaiweka hivi and tunaweka sasa ipike for 10 minutes. Strictly 10 minutes. So sasa niiweke iive kweli kweli. Stick with us as I show you how shitiani is being prepared. One important ingredient huwa inawekwa kwa shitiani ukipika. Na when you think of ingredient, mimi usifikirie the usual way. Sasa hii ni simsim. This simsim saizi ilikaushwa, imekaushwa vizuri sana. So right about now what we want to do, tunataka kuikaranga vizuri. Tukishamaliza kuikaranga, then we go, alafu tunaitwanga twanga. Kuja nasi tuende sasa tufanye mkarango wa simsim, then we now know the right time ya kuongeza kwa eshitiani. Sasa maragwe yetu it's very ready. The 10 minutes have collapsed, imesha hivyo. You can imagine venye iko soft. Sasa the next thing ni kukaranga hii simsim, hii simsim. Tuanze sasa kwanza kuikaranga mpaka ikuwe ready to that level yenye sasa inaweza twangwa twangwa. Hii nayo unakaranga tu kama njugu kabisa.
Ongeza moto kidogo.
Yeah. Na moto pia inaongezwa jamani. Hey. Hey. Na inapika chakula in the most purest manner. Watu sijui wanajikaza. Shitiani no busuma mwana. Tuache maji ikauke.
Tena unarudisha, inaiva kidogo tena unafanya hivi.
Hey, ni kunoma manze. Tunaendelea tunakaranga. At this level, you do realize maji imeisha kabisa.
They are now drying.
Sasa hizi hii maharage imedry kabisa kabisa. Imeanza kupepena. Imeanza kukaa kama njugu njugu hivi. Hey. Mambo ni live.
Mambo ni vulai.
Mambo ni vulai.
Mambo ni lwalala.
Lwalala lenyewe. Yo. Back up changu.
A true African woman.
Kabisa.
Chicken.
Wacheni maslay kuna hapa na makucha makucha refu anakataa kufanya kazi. Pick a woman who can do this successfully. Sawa sawa, na inarudi. Mtu mwenye anashika meko, hey, my nails, my nails, hi. Hapa we are all about traditional meals zenyewe. Hii sasa.
Tray ya kuwekea maragwe. Hii ni karange for the last time.
Sasa unaweza toa.
Sasa imefika ile stage ya kutolewa. Maragwe iko ready. Na at this stage iko very edible, by the way. Unaweza ikula. You put it somewhere very open so that inaweza kauka.
Sasa tandaza alafu tuende tuanike nje.
Sasa hii maharagwe sasa hizi tunaenda tunaikausha tu kidogo. Ikae nje kidogo, ikauke hivi kidogo. Hii steam itoke. Then sasa tuitwange twange. Yeah. So at this stage maharagwe yetu venye unaweza ona clearly tushaikaranga. So the next thing tunaenda kufanya ni kuikausha.
Sasa muende na yeye mpaka kwa varanda.
Yeah.
Uweke juu ya mabati.
Once tunamaliza kuikausha ni kuitwanga twanga. Maharagwe yetu iko very ready saa hizi. Sasa tumetoka kukaranga, nataka tuweke hapa hivi kwa jua ikauke. Once imemaliza kukauka tu kidogo hivi, and so we do the pounding. Haya.
Ta.
Ndio hii sasa. Hapa sasa in Luhya tunasema kulatsietsanga kabisa, yani mama mbetsimbe nzieku, hey!
Mama mbetsembe nzie khumitsa.
Eh? Nziekhumita.
Nzie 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 khumitsa.
Ndio hiyo, nziekhumita.
Shilabula shirietso khane inzala yakhwira.
Ndio hiyo sasa imeanza kutoka.
Nulutsi khanyama osietsanga nokonga. Nzie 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 khumitsa.
Mita.
Nzie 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 khumitsa.
Nakwambia hapa sasa tunashaga, we are now grinding. Ndio hizo pieces zimeanza kutokana. We wadau jamani, hii kazi si rahisi, si rahisi at all. Hapa as you can see tusha grind, tumemaliza kabisa, na imekuwa kazi kidogo, but we are done completely. Sasa nataka tukishatoka hapa we now go.
Tuna select mchanga nini inabaki chini.
Yeah.
We now pick one by one.
Sasa hapa hivi lazima tufanye selection.
Hivi.
Lazima tu select, yani.
So that ngozi inabaki kando, maharagwe. Now we are pounding simsim to produce munyova.
Yeah, we are now pounding simsim. Yeah, kabisa. Sasa saizi this simsim isha karangwa, iko at an edible stage. Sasa tunaitwanga twanga, we are now pounding it to now finally come up with a product yenye wanaita munyova. Munyova, the only ingredient yenye tuko haifai tusionyeshe hiyo juu hiyo iko ready. We, jamani, it has not been easy. We, hii kitu inakumaliza nguvu kabisa kabisa. Yaani sasa saizi I'm done with the pounding. So this is it. Yani inafaa ikue hii. Imagine.
Munyova.
Yani munyovo, balanganga mbu munyovo. Inafaa itwange twange ifike hii stage and it is not easy. Inafaa uweke nguvu, nguvu kabisa. So I'm done. Sasa hii, unajua simsim majorly it contains of fat. Sasa this is our grinded ingredient yenye tunaenda kuongeza kwa maragwe yetu, then finally tukue na eshitiani shene. Nakwambia, so our pounded beans imefika hii level hapa sasa. Hii ndio stage, it's almost ready. So this is the stage yenye sasa tunaweka msherekha. Msherekha wengine wanaita kumunyu msherekha, and you stir it the moment unaweka msherekha so that ikue very uniform. Sasa this is the final stage kabisa ya shitiani, venye unaona saizi imebondeka, it is uji like kabisa. Sasa hapa hivi we now take our simsim yenye tumeponda ponda, we add some water kidogo tu ndio itengeneze hiyo stew.
Hiyo imetosha. Oops, pole pole. Clumsiness ya mikono. Then we now add this. Kumbuka hii ni ile simsim yetu tumeweka maji. So tunaongeza hapa. Pole pole kabisa. And of course hapa sasa siri, you continue stirring because ukizubaa hivi kidogo itashika chini.
Add some water.
Yeah, and utamu pia itakuwa imeshika chini. So add some water kwa sababu nimeona hiyo kama itaanza kushika chini. Yes. Yaani hii ni mnyovu. Eh? This is sasa hii sasa ndio stew. You remember when I started the show I told you that we are just about to make some stew, na mara hii we are thinking less of nyama. Hii ndio ile stew kabisa. So this can be eaten with rice, it can be eaten with obusuma, of course. Sasa sisi juu ni Waluhya tumeamua acha tutakula na ugali. Hapa sasa tumemaliza na shughuli. Tunaweka kwa we nyaba.
Pole. Hiyo ni nyungu inawekwa pole pole, my dear.
Jamani, na ukiweka nyungu unaweka polepole. Hii force inaweza vunja nyungu. Nakwambia hapa.
Hiyo ni matope itafanya biria na inamwagika yote.
Sasa tunabandika ugali. Ugali ya kukula na shitiani.
Now this is our shitiani ready to eat.
Ama nipunguze?
Our stew. Unaweza kunywa ama unaweza kula na any meal you feel like. No?
Sasa hii ndio masaa yenye kila mtu ngoja. Our shitiani is very much done. Unaweza ona hapo hivyo, this is complete stew na ugali yetu. Sasa masaa ni ya kukula. We, asante sana jamani. Na hiyo ugali hata karibu nisahau kuosha mkono jamani, maze. Karibu hata nisahau kuosha mkono. Usa naenda ndio arudi.
Ulisanga?
Hivi ndio shitiani. By the way, just so you don't know. Hata niwaonyeshe kidogo, lakini haiwezi wafikia. Mtap hiyo screen mkule. So this is the shitiani yenye iko very ready. We. Nakwambia sasa hii ndio masaa. Ugali moto vizuri. Unajua hii ndio tunasemanga in Kabras it's called kuronde.
Did you pray? Did you pray?
Who provide for those who might lack. It is in Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
And a typical Luhya, ukimega ugali lazima utengeneze that ka little hole, especially eshikwatu.
Shikwatu.
Eshikwatu ndio for easy consumption ya hii chakula. So hii ndio shitiani yetu. Natengeneza no oil, no nyanya, kitunguu, ingredients, nothing. This is a completely prepared traditional meal na ni tamu sana. Iko na that authentic taste if you ask me. And we ni tamu sana, iko na uzito and you can feel ni kama tumeweka maziwa because of the simsim yenye imekuwa hapo hivyo. Hey, to our lovely viewers, jamani, thank you so much for always tuning in at Amaica ya Magharibi.